Katiba ambayo iko sasa kwa executive structure, governance structure ya Kenya hii, it is not possible for it to work in this country. Na Wakenya mjitayarishe, tunataka turudi kwa referendum, tutengeneze katiba, kwa sababu tunaona hawa wanataka watumie namba zao za Jubilee kwa parliament kuhadaa Wakenya. Kwa hivyo the people's power itakuja kwa referendum. Na tunataka wale 70% ambao walikaa nyumbani, musikubali watu wachache watusumbue katika Kenya hii. Because the message is this: we do not recognize the elections of 26th of October.
Wanasema power iko na nani? Injini ya kina nani? Mkitutuma huko, you've just mmetukopesha power yenu. So, kwa sababu mmekataa wananchi wachague president, tumeamua we want to form people's assemblies based on chapter 1 of the constitution, article 1 and article 2. Wananchi wajipangie maneno yao wenyewe, and I have told you the voice of the people is the voice of God. We are coming for you. Your days are numbered. You cannot impose yourself on us. You like it or not, you will go home.